Mambo vipi mpenzi mtazamaji wa Daily News Digital? Ni weekend, tumeanza weekend vizuri kabisa ikiwa ni siku ya Jumamosi ya Oktoba 5 ya mwaka 2019, na ni matumaini yangu umzima na unaendelea vizuri kabisa popote pale ulipo. Karibu sana kwenye uchambuzi wa magazeti. Kama unavyofahamu, kila asubuhi huwa tunakutana kuziangalia habari zote ambazo huwa zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za mbele, lakini pia kurasa za nyuma za magazeti yetu ya HabariLeo pamoja na Daily News. Na anayekuletea uchambuzi wa magazeti ya leo ni mimi Janet Mesomapya. Karibu sana. Naanza na gazeti la Daily News. Kwenye gazeti hili kuna habari mbalimbali, lakini ukurasa wa mbele una habari kubwa inayosema JPM awawakia wanaozusha taarifa za magonjwa ya mlipuko nchini. Ni kubwa kabisa hiyo ambayo utapata kuisoma kwenye gazeti hili la Daily News la leo. Lakini pia watuhumiwa 44 uhujumu uchumi wa kwama mahakamani. Pia ni nyingine imepewa uzito kwenye ukurasa wa mbele wa gazeti hili. JPM achukizwa na kitendo cha wanafunzi kuchoma shule. Ni jambo linaloendelea huko mkoani Mbeya. Pia unaweza ukasoma habari hii kwenye gazeti hili. Na Lugola afukuza maofisa polisi Nkasi. Pia ni habari nyingine imepewa uzito kabisa kwenye gazeti hili la Daily News. Kwenye mchezo na burudani, ukiwa ni ukurasa wa nyuma wa gazeti hili, kubwa ni mpambano wa kufa mtu fainali za cecafa Under 20 leo. Lakini pia Kagere Osems watawala tuzo za mchezaji na kocha bora wa mwezi Septemba ni nyingine pia hiyo imepewa uzito kwenye ukurasa huu wa mchezo. Kocha Yanga akiri ubovu wa ngome yake ni nyingine hiyo, na nyingine ni hat-trick ya Nchimbi yamfanya aitwe Taifa Stars ni nyingine pia hiyo ambayo imetokea kwenye ukurasa wa nyuma wa gazeti hili. Kwenye HabariLeo, gwiji la habari, utapata habari kubwa inayosema JPM atema cheche viboko vya RC pamoja na Ebola, ni kubwa hiyo. Lakini pia Kigogo TAKUKURU mwenye mashtaka 40 amvimbia DPP, pia ni nyingine imepewa uzito hiyo. Majaliwa amtemesha posho mhasibu aliyejilipa bila kusafiri, na gavana BOT awatoa hofu wawekezaji mafuta na gesi. Ni nyingine pia hiyo ambayo utaisoma kwenye gazeti hili la leo la HabariLeo. Kwenye mchezo na burudani, kubwa ni wachezaji Yanga hawakujituma, ni kubwa hiyo. Lakini pia nyingine ni kuifunga Yanga kwa mpeleka Stars, ni Nchimbi huyo. Lakini pia U20 bara yasaka kombe cecafa, na chipukizi atupia 2 Arsenal ikishinda 4-0. Ni nyingine hiyo ya michezo ya anga za kimataifa ambayo utaipata kwenye gazeti hili la HabariLeo. Ukipata nakala ya magazeti haya mawili, Daily News na HabariLeo, utasoma habari hizi ambazo nimekusomea hapa pamoja na nyingine nyingi ambazo zimeandikwa kwenye kurasa zake za ndani. Nikusihi tu uendelee kukaa karibu na channel yetu ya Daily News Digital na usubscribe kama haujafanya hivyo ili upate habari zote ambazo tunaziweka hapo za ndani pamoja na nje ya nchi kwa saa 24. Lakini pia endelea kupita kwenye tovuti zetu za HabariLeo na Daily News, na usiache kutembelea kurasa zetu za mitandao ya kijamii, yani Instagram, Facebook pamoja na Twitter. Nikushukuru sana kwa kuwa nami kwenye uchambuzi wa magazeti wa leo. Jina langu ni Janet Mesomapya. Weekend njema kwako.